Na ni imani yangu kwamba kwa utaratibu huu tunaweza tukapiga hatua kubwa haraka iwezekanavyo. Nimeambiwa staili kama hizi wapo wafugaji wengi ndani ya Zanzibar. Lakini pia napenda Mheshimiwa Waziri nitoe maelekezo kwamba tuendelee kuwaunga mkono juhudi hizi ambazo zimefanyika hapa na maeneo mengine. Inawezekana pia kuna changamoto mbili tatu zipo, lakini serikali kwa utaalamu wetu kupitia idara ya mifugo na wataalamu wengine tuwasaidie utaalamu zaidi, lakini pia tuwaoneshe fursa ambazo wanaweza kuzitumia ndani ya Zanzibar na ndani ya Tanzania ambazo zitaweza kutusaidia kuweza kufuga kwa wingi zaidi. Mimi natamani sana hapa Zanzibar tuwe na uwezo wa kufuga sana, lakini tuwe na uwezo wa kucollect maziwa kwa wingi. Najua tulikuwa na kiwanda hapa, lakini moja ya changamoto ambayo ilikuwa ni upatikanaji wa hii resource wenyewe ya maziwa. Hatimaye kile kiwanda baadaye kimefungwa pamoja na changamoto nyingine. Lakini imani yangu kwamba tukiweza kufanya kazi hii ambayo mtaalamu ametueleza hapa, kwa kweli tunaweza tukafikia hatua nzuri. Mwanzo kidogo unakuwa mgumu, na huku Zanzibar haya mambo ya ufugaji mkubwa sana hayakuzoeleka sana, lazima tukiri. Wenzetu bara kule ukaenda kwenye ranchi moja unakuta ng'ombe 500, 1000, jambo la kawaida, mpaka 10,000 nimeambiwa kwenye ranchi zile unakuta. Lakini hapo ukikuta ng'ombe watano, 10, 20, unasema oh, hapa kweli tutoke huko. Hii ni fursa ambayo inaweza kuwasaidia sana vijana kujiajiri, inaweza kusaidia sana vijana kupata ajira na kuweza kupata huduma za kimaisha na kuondosha ule umaskini, lakini pia kuendelea kusaidia katika kukuza uchumi wa mtu binafsi, lakini na taifa kwa ujumla. Huduma ambazo watazitoa hapa baada ya kupata hiyo product ya maziwa amezieleza mtaalamu. Tumekwenda kutembelea, tumeona hali halisi. Kwa kweli binafsi nashukuru, pamoja na kwamba tunasema tunaanza, lakini nasema tumeanza vizuri. Serikali, mtazamo wetu ni kuwa na ufugaji mkubwa zaidi, na tuko tayari kutoa mashirikiano, kutoa msaada unaostahiki ili tuweze kuhakikisha kwamba eneo hili tunalifanya vizuri. Kwenye eneo hili la kilimo, Mheshimiwa Waziri, sekta hii ya mifugo ina nafasi kubwa sana. Wananchi wa kawaida wanafuga tu kawaida. Kule tumeenda tumekuta kuku anafuga tu kawaida, lakini ukiangalia baadaye anaweza kuja kibiashara. Nimesikia wale kuku mlionionyesha kule, yale wanahitaji yale makuchi wanauzwa mpaka 700,000 milioni. Sawa eh? Hii ni fursa kubwa ambayo kwa kweli ukiacha kuku wa kawaida wa 30,000 wa 40,000 unakuta kuku unanunua mpaka 700,000, 800,000, milioni 1. Hii ni fursa. Nimeambiwa kuna kuku anafika mpaka kilo 4.5 5. Kwa hiyo tuwaoneshe vijana fursa, halafu tuone namna gani wanaweza kuzifikia hizo fursa. Maana hatua moja kuwaonesha, lakini hatua ya pili vipi watafikia. Sisi ama nyinyi wataalamu, basi muwe wazi kuonesha hizi fursa, na wale wenzetu ambao wamejitoa kutaka kuingia kwenye hizi shughuli tuwasaidie wasipate changamoto. Yale ambayo serikali tunapaswa kuyafanya ni kuhakikishia tutakupa ushirikiano, na niagize hapa mkurugenzi wa idara hii ya mifugo tuwe karibu nao hawa, tuone namna ya kuwasaidia, tuone namna ya kuwawezesha ili waweze kufuga vizuri na hatimaye wananchi waweze kufaidika.